Mimi naendelea kukushukuru sana wewe ambao unaendelea kuwa verified hapa hapa Alobo Vibes TV, wewe ambao unaendelea kuikumbatia fahari yetu. Na kushukuru pia kwa kuendelea kuwa mwanafamilia. Nasema hii ni fahari yetu sote hapa Alobo Vibes TV, ni nyumbani kwetu. Na siku ya leo nipo na dadangu wa kazi ambaye ni Dogo Zuu. Tumewakuta wapo D ya kwanza hapa wanafanya kideo cha kumwenzi aliyekuwa meneja wao, huyo ni Pepsi. Okay? Dogo Zuu, mambo?
Safi.
Uko poa?
Ko poa.
Bana, kwanza poleni sana kwa msiba.
Shapoa.
Poleni sana. Poa. Natamani kujua kwa uchache tu, sawa? Dogo Zuu anapomwongelea Pepsi, sawa? Pepsi ni mtu aina gani kwa Dogo Zuu?
Pepsi, ijapokuwa mimi nilikuja nyuma, nimekuta ashafanya vingi, ashasaidia mengi Kirui.
Alright.
Kwa mimi nilipoingia na ndo walipovurugana, lakini yule alikuwa ni meneja wetu mkubwa sana ambaye amefanya makubwa sana kwenye kundi yetu.
Okay.
Kwa Pepsi ni mtu wa maana sana kwetu. Kwa tumempoteza mtu mkubwa sana Kirui. Yeah.
Poa, hii imehasiri kwa kiasi gani hapa nyumbani kwenu pale Kirui?
Imetuathiri sana maana tumefanya naye vingi na tulikuwa tunatarajia kufanya vingi sana na vingi na vingi, lakini safari ndo imeishia hapo.
Okay. Taarifa za Pepsi kutuacha ulizipokea ukiwa wapi na ulizipokeaje?
Taarifa zake kwanza, sisi tulikuwa tupo kwenye grupu ya yetu ya Kirui Bisoshi. Wakatumia, yani Nyago akatutumia SMS mle kwenye group kwamba nimesikia taarifa kwamba Pepsi ametuacha. Hatukutaka kuamini, lakini tukasubiria kwanza, baada kama dakika 5 akatupa uhakika ni serious, ni serious. Na tukatembelea mitandao tukakuta wameshamposti posti mara ipi. Kwa ndo ikawa hivyo.
Okay. Na ilikuwaje ikabidi ninyi kama Kirui mtengeneze All Stars? Nini sababu kubwa ya ninyi kama Kirui kuwachukua akina Rich Kelo, akina KD Mnyama? Tunajua hawa hawapo Kirui tena. Okay? Kirui pale imebaki wewe, Nyago na Bobu. Nini sababu ya kuwachukua wao wengine kwenye All Stars?
Yaani ndio maana nimesema kwamba tulifanya naye kazi nyingi japokuwa tulivurugana, lakini wale ni ndugu zetu. Na wale ndio walikuwa, yani Pepsi ndio alikuwa meneja wao wale. Pepsi mimi alikuwa meneja wangu. Alikuwa meneja wa Tigers. Yeah. Na wale ni ndugu zangu, ni ndugu zetu, ni ndugu zake pia. Kwa hiyo ni lazima tumuenzi.
Okay.
Hata kama tushavurugana, tupo tena kikazi pamoja, lakini ilitubidi tufanye hivyo.
Right.
Na wao wasingekuwa na kipingamizi chochote cha kufanya hivyo.
Okay. Kama ulivyodai hapo, ninyi kama familia, ninyi kama ndugu, ninyi kama jamaa, okay? Ijapokuwa kwenye kazi kidogo kumekuja mvurugano na kila mtu kuamua kujitafutia sehemu yake ya kupata riski, okay? Lakini mmeona isiwe tabu siku ya leo kwa kumheshimisha ndugu yetu aliyetuacha ambaye ni Pepsi, ikaona mfanye muungano nyote kwa pamoja. Nini sababu ya Fetty kutokuhusika hapa? Maana sijamuona na sauti yake sidhani kama imo kwenye kazi.
Kuhusu Fetty nikidhani mwenyewe ungemuuliza. Ya maana kila mtu ameitwa hapo na kila mtu amekuja, lakini wewe hujamuona.
Okay.
Kwa majukumu yako sasa wewe kumuuliza kwa nini hajaonekana hapo.
Alright.
Yeah.
Lakini alitumiwa ombi la kuja kuweka sauti, right?
Taarifa alipewa na akaitwa, maana kila mtu aliitwa na yeye mwenyewe ana akili, na huyu ni mtu ambaye ameitwa tena ni bosi wetu. So lazima mpaka waambiwe. Ukishaona Kirui nzima, yaani Kirui nzima na waliokuwepo na ambao hawakuwepo, ililazimika tuwepo, lakini yeye hakuonekana.
Right.
Kwa hicho ni kitu cha kumuuliza yeye mwenyewe. Yeah.
Tukiachana na upande wa yani upande wako wewe kwenye Kirui, sawa? Hapa naongelea labda ukae pembeni kama shabiki wa Kirui, okay? Alichokifanya Fetty unaweza ukakizungumziaje, ukakiongeleaje ukiwa kama shabiki nje na msanii wa Kirui au nje na rafiki wa Fetty?
Ana sababu zake, mimi siwezi nikajua. Unaona? Na sio yeye tu ndo ambaye alitoka Kirui, labda yeye ndo anahuzunika sana, wala yeye ndo yani sijui ana ile hasira sana, labda siwezi fanya tena kazi Kirui, no. Sio yeye tu, wengi walitoka na wengi walikuja, akina Rich wapo hapo wote. Kwa mimi kwa upande wangu sijapendezwa na hichi kitu kusema kweli. Yeah. Nikizani mimi kweli sijapendezwa nacho. Yeah.
Poleni sana.
Asante.
Mimi labda nisiwe mwingi wa kuvutia time, nikuachie muda nini mkaendelee na kazi.
Asante kaka.
Nakushukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Asante sana kwamba ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Mwanamboka_255, bado tupo maeneo ya D1 hapa uwanjani kuhakikisha tunakuletea zote kiganjani, zinatafutwa na kusakwa popote zilipo habari, ili usipitwe na jambo lolote. Tunasema hapa Alobo Vibes TV ni nyumbani kwetu. Hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Behind the camera amesimama cha upole 121. Mimi naitwa Mwanamboka_255. Unaweza kanifollow kupitia kurasa wangu wa Instagram, utakuwa umetisha ile kinoma noma. Mtazamo wako ni hupi hapo sehemu ya comment kuhusiana na story ambayo by the way mimi kwa upande wangu sijapenda, haijapokuwa sijui nini sababu ya Fetty kuto kushiriki mahali hapa, lakini kama ilivyo kawaida, nini aliyewaacha ni bosi wao. Okay? Nini sababu ya Fetty kuto kushiriki All Stars hii, na wakati All Stars kama mbili hapo nyuma, All Stars ya Osmipochi alihusika pale, yani tuseme All Stars za kutosha kama mbili hivi alihusika. Nini sababu ya kutohusika kwenye kigongo hichi cha kumwenzi aliyekuwa manager wa Tigers Music, huyo ni Pepsi? Ikiwezekana tunaweza tukamvuta hapa Alobo Vibes TV endapo time itapatikana, ili tupate ukweli kiundani, nini sababu ya Fetty kutokuja kumwenzi aliyekuwa bosi wa Tigers Music. Nakupenda sana, lakini pia nakushukuru kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wetu wa Alobo Vibes TV. Bye bye.